Inakuwaje watu wangu nguvu, wananiita Kingsmile. Welcome basi kwa YouTube channel yetu Mawazo Arts Club, na leo tupo mtaani, tunataka kujua mbivu na mbichi. Unajua kwamba kuna story ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii, na leo tuko mtaani tunauliza wana, tunauliza watu wanasemaje. Ni story ambayo tunaongea ni story ya Willy Paul na Diana B pale, lazima umepitia. Diana B aliweza kuzindua rasmi kuwa yeye ni mrapa wa kizazi kipya, alafu Willy Paul akacheka, alafu story imeendelea hivyo mpaka imetokea kwamba tumejua kwamba Willy Paul ashailala na Bahati na kunradhi, ashailala na Diana, kunradhi hapo, alafu Diana anasema kwamba Willy Paul alim attempt kumrape. Sasa tuko na mwehe hapa, tuko na ndugu yangu hapo, unaitwa nani? Tuambie.
Mi naitwa Sami, na kaa huku KU.
Unakaa huko KU, sivyo?
Yeah.
Sasa unaitwa nani?
Naitwa Shanice.
Shaniza. Ulizo, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Alfi.
Alfi. Aha, hapo kando tuna nani?
Lex.
Lex, alafu Amston, sawa?
Amsterdam.
Ni nani?
Poa, naitwa Priscilla.
Unajua mambo ambayo yana trend sasa, Willy Paul versus Diana, unajua?
Yeah.
Unajua mambo yanaendelea sasa. Wewe unaamini nani kati ya Diana na Willy Paul? Unaamini nani?
Mi kusema tu kweli naamini Willy Paul. 'Cause, okay, unaweza soma body language ya mtu akiongea. So vile tu Willy Paul hadi anaapa na mama yake, so watoto wake, anything bad happen, okay.
Na watoto wake.
Unaweza ona tu msee ako genuine.
Wewe unaamini kwa story? Wewe unaamini kwamba Willy Paul alismash Diana?
Mi siamini hiyo story kabisa.
Uamini?
Siamini kabisa.
Labda tuambie kwa nini uamini.
Kwa sababu Diana ni bibi ya Bahati. So sioni atakapotoka nje ya ndoa kwenda kukubali kusmashiwa na Willy Paul.
Alismash kitambo kabla wapatane na Bahati.
Hapo sikuwa nafuatilia hizo story hapo mbeleni, so siwezi jua. Nimeanza kufuatilia alipoanza kudate.
Oh, sawa. Lakini sasa wewe una support nani? Wewe kati ya Willy Paul na Diana una support nani?
Mimi na support Diana.
Diana. Tumepata timu Diana hapa. Big up sana timu Diana. Unajua kwa watu ambao tumewasupport, tumewanini wote wamekataa. Wote wewe Diana peke yake, lakini big up sana. Asante sana. Twende nayo sasa Alex, tuambie. Wewe umesikia story ya
Nimesikia story. Lakini Willy Paul ni mkali, anaweza kuwa alipitia.
Alipata mpitia, si ndio?
Msana kali.
Sasa unajua sasa swali letu ni alirepiwa ama hakurepiwa? Kwa sababu anasema alirepiwa.
Sasa hizi kwa unajua manzi anasema umemrape na amekuja kwako.
Aliattemptiwa kurepiwa.
Sio pesa anataka miti ya kitu.
Obvious.
Juu kani hivyo nikwambia patane place nyingine.
Asante sana. Kwa hivyo ni team Willy Paul.
Willy Paul.
Au sio? Twende nalo sasa.
Aona alipigana mixi, alileta safi roho safi tu, unasikia walikutana kwa salon akamringa, akaenda akalala kwake.
Alilala kwake, sio?
Akalala kwake.
Alafu unajua nini bibi ya Ofweneke, ex Ofweneke ameprove kwamba walipatana, sio?
Walikuwa wamedate.
Au sio? Hata kama ilikuwa na one night stand.
Kulingana na mimi, siamini, mi naona tu naamini Willy Paul.
Uamini Diana?
Hapana.
Kwa nini? Unajua Diana ameenda kabisa pale katika mitandao ya kijamii pale YouTube akasema kwamba walipatana kule Great Wall, mambo yakiendelea hivyo hivyo. Wewe unachukuliaje mambo kama haya? Wewe unaamini kwamba ni uongo ama ni ukweli? Kwa sababu amesema movie shop, alafu tuna nini ex wa Ofweneke pia amesema kwamba amekuja kusema kwamba alimuona Diana kwa gari ya Willy Paul. Kwa hivyo wewe bado uko side ya Willy Paul kwamba Willy Paul hajadanganya, Willy Paul anasema ukweli.
Mi naona Willy Paul hajadanganya hata kidogo.
Hajadanganya kweli.
Yeah.
Alafu niulize sasa kama Willy Paul hajadanganya, ni kweli kwamba aliweza basi kutoka kimapenzi na Diana, Bahati anajisikiaje sasa?
Yeah.
Bahati bwanake Diana anajisikiaje sasa?
Najua vya ako na shaka, lakini mimi kulingana na mimi naona Bahati na naona yani I mean naona Willy Paul ana.
Kuna story ambayo ina trend sasa kwa kasi sana. Story ya mwimbaji rapper Diana B versus mwimbaji Willy Paul. Wewe imekufikia story?
Eh, imenifikia.
Aha. Sasa tuambie wewe uko side gani?
Mimi siko side ya mtu yoyote.
Mbona uko side ya mtu yoyote? Na kwa sababu story inaendelea, Willy Paul amesema kwamba yeye alismash Diana na alismash akiwa Great Wall huko nini Syokimau, na Diana pia amekataa, amelia kabisa pale, umeona machozi yake. Tuambie wewe.
Hapo mtu hawezi jua ukweli. Unajua huwezi jua kama mtu mwingine anadanganya. So Hiyo si hata story wangeleta kwa public. Wangesort hizo vitu tu privately.
Wangesort privately. Ehe, na sasa kwa Diana tuseme kama ni ukweli kwamba Diana aliattemptiwa kurepiwa na Angesu.
Angesue Willy Paul kitambo.
Angesue kitambo.
Mbona?
Kwa hivyo sasa hiyo litaporojo sasa.
Sasa like mbona alete after 3 years? Alisema ni 3 years.
3 years. Ni 3 years. Hadi before. Na ukweli Willy Paul na amesema kwamba huenda Heaven Bahati si mtoto wa Bahati. Wafanye DNA.
Eh.
Wewe unashuku ama unasema tuende DNA?
Waende DNA bana, siku hizi si poa kwa watu walea watoto si wao.
Si wao zile. Ah, zile tears za Diana, were they real tears ama crocodile tears?
Hapo ni yeye anajua.
Ati ah, tuseme ukweli.
Mi sijui.
Alafu
Pia on their own, they know how to create attention. They know how to create money. So mimi mseka mimi niende kwa YouTube channel ya huyu tuseme Diana, nianze ni kwetu nimeview. Hiyo nimemwongezea views kwa channel yake, so in a way ni yeye tu ana progress whether ako na drama ama hana, kila mtu hujitafutia njia yake ya ujanja anyway.
Yeah. So wewe unadhani kwamba hizi clout zao ni clout tu ndo wapate pesa? Wewe waambie watu wa subscribe to my channel yetu.
Naitwa?
Inaitwa Mawazo Arts Club. Waambie watu wa subscribe to Mawazo Arts Club.
Hi guys, please subscribe to Mawazo
Arts Club.
Arts Club. Subscribe and you can also click the notification button to get the latest videos.
Yeah, and don't forget to like and share it. Asante.